Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadha darasa thalithu min khawasi surat al-Fil insha Allah taala. Katika darasa letu la tatu katika kujifundisha khawasi mbalimbali zinazopatikana katika surat al-Fil, ila alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi asfil lam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukiwa unasoma unataka kufanya dua haswa katika madua ya Qur'ania, unataka kumtibu mtu sawa sawa, ama umeletewa mgonjwa unataka kuanza kumtibu, ama wewe mwenyewe unataka kufanya dua yako, unataka kupata usaidizi kutoka kwa mahadimu wa ile eneo au mahadimu mbalimbali, basi ni kushauri kwanza usome alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi asfil pasina idadi yoyote, kiasi kwamba mpaka mwenyewe utapoenda kupoteza zile idadi utasoma tu, lakini usome bila bismillah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bisfil alam yaj'al kaidahum fi tadlil tara bitarmihi bi hijaratin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bisfil alam yaj'al kaidahum fi tadlil arsala tayran bitarmihi bi hijaratin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara, utasoma hivyo kwa idadi ambayo mwenyewe utapoteza, labda umesoma 9, 10, kisha utasema ya hiburushi ya khudam ya hibirushi hibirushi ya hibirushi ya hibirushi ya alif ya hibirushi ya hibirushi ya khudam ya hibirushi ya khudam. Utasoma hiyo kwa idadi nyingi, walau kama tasbihi, walau mara mbili au mara tatu, so sawa. Kisha maliza hapo, utaanza kama unamfanyia mtu dua, hata kisomo cha ruqya, watakuja pale viumbe wengi sana. Wale hata kama yule kiumbe anakufanyia vitimbi, unaweza ukamwamrisha ni kwa moyo moyo, lakini nyinyi viumbe najua mmesoma hapo, mmekuja mahadimu kutoka maeneo mbalimbali, mataifa na mataifa, kulia na kushoto, bara na visiwani, labda unaweza kusema hivyo, na kombeni mumwadhibu huyu kiumbe, kwa sababu huyu anafanya ni haswi, kila anachomwambia anamlingania kuhusiana na Mwenyezi Mungu hataki, basi mgonjwa wako atapiga ukelele mkubwa sana. Lakini vile vile unaweza ukawa unamtibu mgonjwa, hii njia unaisoma. Kwa mfano unaweza umeenda kwa watu, so sawa, leo umeingia tu kwenye nyumba ya mtu, labda umeitwa bana shehe, tufanye dua. Kabla hujaingia, hakikisha ile nyumba kabla hujafika umesoma kwanza hizi muaidha time. Nasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, kul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal nas. Kisha unasoma bismillahir rahmanir rahim mara tano aliyokuwa unaangalia ule mlango. Kisha ingia mule ndani, hakuta hata kama ile nyumba ndo kuna mchawi au ile ndani kuna mizimu, kuna miuchawi yao, kuna misukule, kuna nini, wale hawataweza kukudhuru. Na hamna kama kuna mwanga, kuna kiumbe yote pale mbaya anaweza akaja kukufanyia hibirashi na nio hibitari katika ile kazi zako, hakuna. Yani hawataweza kukuhusudu. Kwa hata kama utakuwa unamfanyia mtu dua, utakuwa unamfanyia mtu kinga, unamfanyia mtu rukia, unamfanyia mtu chochote kile, kisomo kitakuwa kinaenda kwa biiznillah taala. Lakini hii itakusaidia kukingwa na hasadi ya lile eneo, na una ile bismillah itakusaidia kwa yule mtu anayetaka atakatamani pale alipo akufanyia uadui wote ule, au anataka kukusema vibaya kwa chochote kile, basi Allah atakulinda. Kwa hiyo baada ya hapo wewe sasa utakwenda kwa isome hiyo Surat al-Fil kwa namna ambayo nilivyokuelekeza kwa idadi yako. Kisha kaa tu, kama hujaanza kumshika yule mgonjwa, hujaanza kumfanyia dua yote, hujaanza nini, unaweza kumwambia basi kaa kwanza pale, ukasoma hiyo dua kwa kuomba ulinzi pale na kuwaita hao viumbe waje kukusaidia. Baada ya kusoma pale utasema tu hiyo ya Ibirushi ya Khudam ya Ibirushi ya Khudam ya Ibirushi ya Ibirushi ya Ibirushi ya Khudam ya Ibirushi, utasoma kwa idadi tofauti tofauti. Kisha kumaliza hapo utatawakali, unasema tawakali ya Khudam tawakali ya Ibirushi fi hadhihi almakani nasahaluka musaadika wa junduha. Unaweza kusema kwa Kiswahili na mmekuaiteni hapa kwa kuomba mfanye msaada wewe na jeshi lako juu ya tiba una hivi na vile, kulinda eneo hili juu ya vitimbi vya mashaitani na majini wabaya na wachawi, masuala mengine. Kisha ndo utaanza kumuita kumweka mgonjwa wako. Lakini khasi nyingine katika Suratul Fil, mwenye kuwa na uchawi ama kuwa na mgonjwa labda mchawi ukafanya uchawi, au hata yule unaweza kwenda kujifanyia hata wewe mwenyewe, au mkaletwa mtu ana matatizo, lakini matatizo ya kisihiri sawa sawa, anakwambia mimi vitu naona vinatembea, miguu sio inawaka moto, au na hivi nikilala nakabwa, napigwa, naota mandoto mabaya na nini na vile, basi wewe utamwambia akae chini. Baada ya kukaa chini, wote mnaelekea kibla, kisha chukua maji mengi kidogo, walau nusu lita au lita moja, yaweke katikati baina ya kwako na ya kwake, kisha utaanza kusoma hii Suratul Fil mara saba. Usome Suratul Fil mara saba.
Kisha utasoma surati Ar-Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqal insan, allama bayani la akhir sura. Kisha utaisoma mpaka hiyo sura yote hiyo. Baada ya kumaliza pale, yale maji utapulizia yale maji mara saba, kisha utamwekea nia pale, ya Rabbi, nimesoma sura Takfir mara saba na sura Ar-Rahman mara tatu, kwa kuomba shifa katika kwa maneno yako, na kuomba shifaha kwa nguvu yako, naomba shifaha kwa aya zako, naomba shifaha kwa sura hizi. Sura wewe ndio Mwenyezi Mungu unazijua zaidi sura hizi zina siri gani katika kutibu, katika kutafuta rehema, kuondosha mitihani, kufungua kila kifungo na masuala mengine. Tunakuomba shifaha na kuomba kupitia hii dua iwe sababu ya shifaha na kumfungulia mambo yake na mambo mengine. Kisha mgonjwa yule atakunywa na kujipakaa. Kama utapata dawa hizi, unamkia titi kidogo, utamkia chumvi ya mawe, utamkia na karafuu maiti. Kisha utamwambia kama kuoga, anachukua ile dawa ya titi na chumvi ya mawe na ile titi pamoja na karafuu maiti iwe nyingi kiasi kwamba anapokunywa mpaka imwekee hali fulani hivi, basi Allah atamtilia shifa katika maradhi yake hayo. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajisomea ukaweka pale maji kisha ukatia, basi ukatumia kunywa na kuoga kwa muda siku 7, kunywa mara 3, kuoga mara 2, insha Allah. Allah mwenyewe ndio mjuzi zaidi katika hayo. Ndugu zangu katika imani na ndugu katika Nadua Online TV, usikose kufuatilia Nadua Online TV. Hii ni safari katika tunakwenda kutamatisha nafasi ya tatu katika khawasi ya sura Al-Fil. Lakini maswali, ushauri na maoni mbalimbali unaweza kunitafuta kwa namba zangu hizo. Lakini usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka. Haya yote niliyofundisha ni machache zaidi, na kwa wale ambao yapo ndani ya vitabu vyetu insha Allah taala. Kwa pale Dar es Salaam vitabu vinapatikana Mbagala za KM, lakini kwa wewe upo mikoani, upo nje za nchi, unaweza kupata vitabu kwa njia ya PDF au kama njia ya magari na sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi vitabu unavipata kwa shilingi 10,000 tu ya bei ya Kitanzania. Ni sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni hofa adhimu insha Allah taala. Sio vitabu vinne tu, vitabu vitatu, jeshi na ni uchawi wa pwani, uchawi wa moto pamoja na fungo Ahar Badr. Hivyo ndio kidogo vimetoka kwenye ofa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.